Habari ya ndoto, Mungu amenipa hiyo neema ya kutafsiri ndoto, ndoto ya aina yoyote. Mungu amenipa hicho kitu na amenipa, nikikwambia habari ya ndoto yako ni vile vile ndivyo ilivyo, lakini usidharau habari ya ndoto. Ndoto zingine zimewaua wengine na ndoto zingine zimewasaidia wengine. Unaweza ukaota ndoto ambayo unaweza ukaidharau, alafu ni maisha ya kesho yanaenda kutokea vile vile, yanaharibu mfumo mzima wa maisha yako. Lakini pia unawezekana ukaota ndoto ambayo inaitwa ndoto ya kinabii, ndoto iliyo imekaa kama kinabii. Yaani unaota ndoto kwenye ndoto umeokota hela, kesho asubuhi unakutana na hela na unaokota hela. Na mwingine anaweza kaota msiba na wanazika, yupo kwenye ndoto, lakini akishashtuka anasikia maumivu ndani ya moyo wake na yaani hasikii raha. Ukipuuzia, kuna kitu unatakiwa ufanye hapo ili kitu hicho kisitokee. Ukipuuzia inaenda kutokea siku mbili tatu mbele, msiba kabisa. Yawezekana ni mtu wa karibu au ni mtu ambaye anakuhusu kabisa. Maanake ndoto sio ugali, ndoto sio kushiba. Basi nimeona watu wengi kutoka YouTube mnanifuatilia na mnauliza ndoto hii, ndoto hii, ndoto hii, ndoto hii ina maana gani? Lakini usidharau ndoto. Nimeona hata usio muda mrefu nitakuwa namtafsiria dada mmoja kutoka Dar es Salaam ambaye anasema kuhusu habari ya ng'ombe. Anaota ng'ombe wanamfuatilia, ng'ombe wanamkimbiza. Na hii usichukulie simple. Mwingine anaota ndoto anakula nyama. Unakula nyama ya nzuri imerostiwa, unachukulia simple. Sio simple ndugu yangu. Na niseme mimi ninaitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenipa neema ya kutafsiri ndoto. Na watu wengi wameendelea kupona kutoka Arusha, Morogoro, sehemu mbalimbali, wakinipigia simu kwamba ndugu yangu, baba yangu, tunaona nimeota ndoto hii na hii, nimekosa amani. Lakini baada hapo nikawaambia habari ya ndoto hiyo na kweli inaenda kutokea kama ilivyokuwa. Sasa Mungu amenipa hiyo neema ya kutafsiri ndoto. Na unasikia kusapoti huduma hii. Tunatamani iende mbele, kutununue makamera, tununue laptop kwa ajili ya kuweka kazi zetu ziwe vizuri, zisiwe hivi ambazo naviona. Tunatamani tuweke mfumo mzuri wa studio yetu kwa ajili ya tunapotaka kuleta ujumbe kwako, iwe katika ndoto unazoziota na kukutafsiria ndoto na mahubiri mbalimbali na ushauri mbalimbali, basi support mtumishi wa Mungu. Na tumia namba hii kama unasikia kusapoti kutoa sadaka yako kupitia akaunti hii. Nitakutajia namba za simu unasikia kusapoti katika M-Pesa 07 56 56 8 0 0 3. Hii ni namba ya M-Pesa. Unasikia kutoa sadaka yako uko mahali popote, na Mungu wa mbinguni akubariki sana, asikupungukie. Kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. 07 56 56 8 0 0 3. Hii ndio namba ambayo inatumika katika sadaka ambayo utaweza kusikia moyoni mwako kuituma kupitia M-Pesa. Lakini pia hii namba unaweza ukaipiga. Una ndoto yote inakutatiza, usipuuze ndoto. Ndoto ni uhalisia. Ndoto ni namna ya Mungu anazungumza na watu. Ndoto zimeua wengi, ndoto zimewasaidia watu wengi kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. God bless you. Endelea kunifuatilia, subscribe na kulike na comment. God bless you. My name is Pastor Nyundo. Amen.